Alinipe nafasi nieleze kwa upesi, asijaniporonyoka tena bila dini ya Uislamu yaundwa na vitu vingi. Kwanza kuna swala tano na huo ndio msingi. Kuna saumu na zaka, muda wake ukifika, sote tutawajibika swala hili kulifanya. Huyo tariku salati jaza yake mamkuti, yakimfika mauti, Uislamu huvuliwa. Kwani yeye atakufa, yatamfika maafa. Kwani yeye atakufa, kifo cha kubughudhiwa. Hapo huyo binadamu ataingia kulalama, Ilahi Mola karimu ni nusuru ya jalia. Nilikuwa sijalali, sala nisifikiri, ili nipija ghululi na ghafura za dunia. Sivyo nilokusudia, bali njia nipitia. Mimi nilokusudia mauti kuelezea. Islamu tumekiri kuiga makafiri, kwa siri na kwa dhahiri, na dini twaichukia. Kurariba ndo amali na kugema tembo kali, makatazo hatujali, imekuwa hali moja. Kiburi ndio kilazi, kusengenya ndio kazi. Swala tano upuzi, imekuwa hali moja. Israeli atapokuja na zana zake kamili, ghadhabu za muingia, hana kukuhurumia. Atanyosha kono lake lote kwa utupu wake, aivute roho yako aitoe mara moja. Shindo litalokuwapo kama roho itokapo, mitetemo na mitapotapo, watu wamekujalia. Mkeo awe mjane na watoto masikini, shida hizi kwa yakini hawana wa kuwalea. Ndugu zao wajinamia, huzuni zaingia, wanalia wanalia, jirani na badia. Masikini masikini, ndugu leo kajifia, anangoja fulani Chimbwe ufu wako, ukoshwe na mwili wako, ukatiwe sanda yako, watu wanajishonea. Wakisha kushona sanda, waje juu ya kitanda, waanze kukupamba pamba, mwilini kukufuia. Wakutoe huko ndani, wakuweke kitandani, kitanda cha umasikini, heshima kuvunjia. Wakutoe huko ndani, wakushike mikononi, wakuweke uwanjani, waanze kukusalia. Wakutoe hapo chini, wakushike mikononi, pita wakipokezana kaburini kuelekea. Wakifika kaburini, nusu waingia ndani, wakulaze ubani, mchanga kumwagia. Wakuacha peke yako, sanda na ubako, waondoka ndugu zako, wao hawajendea. Wakuacha peke yako, wewe na mali yako, kama hunayo amali, joka kubwa la kujia. Kuna joka mbili wili, joka lenye sumu kali, lina mabichwa mawili, ndugu yangu nakwambia. Joka hili tena kali, muda wake ukijili, la kuuliza maswali kwa ukweli nakwambia. Ni bora kuyakatisha, nisije nikawatisha, laula nikawachosha, kumaliza na kusudia. Hadija ni jina langu, mimi nilosomea. Fatuma ndo mama yangu, ndiye aliyenizaa. Omari ni baba yangu, ndiye aliyenilea. Muhammad mwalimu, ndiye aliyenisaidia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.